Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya 10 la pili, leo hii katika kukiendeleza kipindi chetu cha adhkar, tutakumbushana juu ya swala zima la adhkar na kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala katika muda wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisan, ni machache, ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizan, lakini yana uzito katika mizani, habibatani ila arrahman, na Allah anayapenda maneno hayo. Nani maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kusema maneno haya katika muda wetu, kwani maneno haya yatakuwa ni sababu ya kujaa mizani zetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi na tuyashike maneno haya ili Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya Kiyama ziwe mizani zetu ziwe nzito. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan mubarak.